Tunaendelea tulipoishia. Tunaendelea tulipoishia. Na tutaendelea walipoishia Mheshimiwa Balozi Matinyi na Mheshimiwa Balozi Makoba. Kazi iendelee. Na kazi itaendelea kwa pamoja. Na waomba tushirikiane kwa sababu tunayo dhima kubwa ya kufanya. Sisi ni muhimili wa nne usio rasmi, lakini wenye nguvu kubwa, ambao ukitaka kutikisa unatikisa, ukitaka kutuliza unatuliza. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, tuchague kutuliza. Nchi yetu inahitaji utulivu. Kwa hivyo nawaombeni ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee tulipoishia na tuendeleze waliofanya wenzangu Mheshimiwa Matinyi na Mheshimiwa Makoba. Tulikuwa na kazi kubwa tunazifanya wakati ule, na kuna kazi nyingi mmezifanya wakati huu wa Makoba. Kuna nyingine tutazianza haraka sana iwezekanavyo, mpya ambazo tukikutana tutazungumza. Baada ya sikukuu za mwisho wa mwaka, nitapenda nikutane na waandishi wa habari wenzangu, tujipange tunakwendaje, waniambie ya kwao na mimi nitawaambia ya kwangu, ili gurudumu liendelee kama kawaida. Na kwenye wizara yetu sasa hivi tunayo miradi mikubwa ya AFCON inakuja. Tushirikiane kuitangaza, tuiandae nchi kwa ajili ya CHAN na AFCON. Ni matukio makubwa ambayo wizara yetu inahusika. Nilikuwa naongea na wafanyakazi asubuhi, nikawaambia kila mfanyakazi sekta zote zilizopo kwenye wizara hii ajione yeye ni mmojawapo. Tuna habari, tuna utamaduni, tuna sanaa, tuna michezo. Kama wewe ni mwanasheria, jione kwamba wewe ni mwanamichezo, wewe ni mwanahabari, wewe ni msanii. Kama wewe ni mtu wa mipango, jione wewe ni mwanahabari, jione wewe ni mtu wa utamaduni, jione mtu wa sanaa, ni mwanamichezo. Tukifanya hivyo tutakwenda pamoja. Na mimi hapa niko hapa kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali inahudumia serikali nzima, lakini idara hii iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na waalika pamoja na idara yenu ya habari na sekta ya habari, na wakaribisha kwenye sanaa, na wakaribisha kwenye utamaduni, na wakaribisha kwenye michezo. Uzuri hakuna asiye mwana michezo hapa. Simba oye!
Oye.
Wachache. Yanga oye!
Oye.
Basi ngoja nirudie. Simba oye!
Oye.
Lakini mwisho niwatakie kila la heri timu zetu za Simba na Yanga. Mwisho wa wiki zitakuwa na michezo ya kimataifa, washinde michezo hiyo. Hatukuwa na matokeo mazuri michezo iliyopita. Michezo ya mwisho wa wiki wafanye vizuri, wapate point, tujihakikishie safari ya kusonga mbele kwenye mashindano yetu.